Mwanamke ajifungua mtoto wa kwanza akiwa na miaka 70. Unaweza usiamini, lakini huo ndio ukweli. Ukisikia dunia ina maajabu, basi haya ni miongoni mwake. Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Mora, Gujarat, huko nchini India, alitambulika kama Jivunben Rabari mwenye umri wa miaka 70, siku chache zilizopita ameushangaza ulimwengu baada ya kujifungua mtoto wa kwanza katika umri huo na kuingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa wanawake wachache waliopata watoto wakiwa wameshazeeka. Mwanamke huyo alifunga ndoa na mumewe anayetambulika kama Valjibhai Rabari takriban miaka 45 iliyopita, lakini kwa kipindi chote hicho, licha ya kuhangaika sana, hawakubahatika kupata mtoto katika ndoa yao. Baada ya kuhangaika sana, hatimaye walikutana na daktari mmoja anayefanya kazi katika kliniki ya Harsh IVF Center mwanzo mwa mwaka huu na kumweleza nia yao ya kutaka kupata mtoto. Akizungumza na gazeti la The National la nchini India, daktari huyo amesema kwamba wazee hao walipofika kwake na kueleza shida yao, aliwakatalia na kueleza kwamba umri wao ulikuwa umeenda sana, lakini akawasisitiza kwamba wanachokitaka ni mtoto. Daktari huyo anazidi kueleza kwamba baada ya kuona msimamo wao bado upo vile vile, aliamua kuwasaidia na baada ya kuumiza kichwa aliamua kujaribu njia ya kupandikiza ujauzito ambayo kitaalamu huitwa in vitro fertilization. Katika hali hiyo iliyomshangaza hata daktari huyo, baada ya kukamilika kwa hatua zote za kitaalamu zilizokuwa zinatakiwa, mwanamke huyo alipata ujauzito ambao uliendelea kukua vizuri mpaka ulipotimiza miezi 9 na hatimaye akajifungua kwa njia ya upasuaji. Akielezea tukio hilo kwa furaha, Jivunben amesema kwamba kwa miaka mingi walikuwa wakihangaika kupata mtoto na hatimaye ndoa yao hiyo imetimia kwa kutimiza ndoto waliokuwa wakitaka kuipata. Mwanamke huyo anaeleza kwamba enzi za ujana wao madaktari waliwaambia kwamba hawawezi kunasa ujauzito kutokana na matatizo aliyokuwa nayo katika mfumo wake wa uzazi mwanamke huyo. Septemba mwaka 2019, mwanamke mwingine nchini India alitambulika kama Mangamma Yamarat naye aliushangaza ulimwengu baada ya kufanikiwa kujifungua salama watoto pacha akiwa na umri wa miaka 74. Naye alitumia teknolojia ya IVF kama aliyotumia mwanamke huyu. Japokuwa inafahamika kwamba wanawake wengi hufikia ukomo wa hedhi wakiwa katika umri wa kati ya miaka 40 mpaka 50 na kufanya isiwezekane tena kwa wao kupata ujauzito, maendeleo ya sayansi na teknolojia ikiwemo teknolojia ya IVF imewezesha wanawake wengi hata waliovuka katika umri huo kupata watoto. Kwa mujibu wa wataalamu, kinachofanyika katika teknolojia hiyo ni kutoa yai la kike kutoka kwa mwanamke kisha kulirutubisha maabara kwa mbegu za kiume kutoka kwa mwanaume husika. Kisha kiini tete kilichorutubishwa huingizwa kitaalamu katika mji wa uzazi wa mwanamke na hatimaye mimba huanza kukua kwa njia ya kawaida na kufanikisha kupata mtoto. Makala hii imeandaliwa na Aziz Hashim kwa msaada ya mtandao. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.